The race stand by. This is the moment we've all been.
3, 4, and 5. In we go. 1, 2, 3, 4.
All right, we're about to start officially the national anthem and then we'll have a prayer session.
Honorable Ken Aramati is also here. Njoki Njeru is also here. Mmoja.
All right, and the race officially begins now. This is where we see Bibu.
Haya, mawaziri Ababu Namwamba.
Na Bashiri mshindi bila shaka atakuwa
Haya.
All right, let's see who has the mind and muscle to do this.
Itakuwa photo finish.
Wapi mbio za mwisho? Haya, kick the final kick. The mwenyewe.
Hey,
Hey, hey.
His Excellency Riggy G, hey!
Excellency President leading.
Ndio hiyo sasa. Five counties around here united here for a great cause at the Great Chepsaita Cross Country.
Haya, wenzangu upande huo mwingine tayari wameanza hao watoto 371.
Like we mentioned now, the race is officially on. They're going to do 2 laps and see the 2 kilometers run as we wait for the finish line over here. These are the categories.
Hii ni kilomita 2, watazunguka mzunguko 2 ili tuweze kuangalia, lakini wote wale walio hapa.
Iko chini, sio kama mtu ukikimbia Mombasa ama Kisumu, pale oxygen iko kwa wingi. That is why you find
Get to the end is another thing altogether, but this is the future of the nation. You can see how it works.
Test for free, check up for free, waangalie mambo ya
And move forward, let's get a quick picture. Tiren, najua tayari mko ready huko hivyo mwisho for the next category of the race. Medal and then the voucher as well. Tafadhali, there you go. A round of applause for her. Asante sana. That is Naomi Chepkorir. Yes, very well done. Very well done. Na voucher. Thank you very much. That is our patron, Farouk Kibet. It is in honor that we are all here this morning. We want to thank you so much, sir, for this. 3,000 shillings. All right. Number 2, Melvin Jepleting. And then I'll request His Excellency Rigathi Gachagua to award number 1 here. And this is what we are passionate about, inspiring the generation that come after us. A round of applause for him as a company. There you go. That is Francisca Cheptoo. And a voucher.
Wameanza sasa. Ulikuwa ukinieleza ya kwamba niweze kusema machache kuhusu haya mashindano ya cross country. Kitu ya
Nataka viongozi wetu wakafanya mwenzangu haujasema hao ni akina nani wanadai.
Yeah. Rumba room temperature.
Kwa hivyo kimbia kabisa, kimbia. Labatinye oh, Sibora.
Wamama bado wako na power.
Ndio vile ulisikia hapo tuliwaambia awali, hapa kila mtu ni mshindi.
Sibora. Wapi makofi? Naona oh, Sibora.
Kwa ndio vile ulisikia hapo tuliwaambia awali, hapa kila mtu.
Sibora. Ote ground, ote ground. Labatu mama wai Paulina. Wai Paulina. Anakuja hapa sasa.
Tushangilie Gogo anakuja hapo hivyo. She's doing the whole 500 meters, hakuna kusimama.
Anakuja kabisa. Aha. Wewe,
Yes, Gogo,
Hiyo ni
wewe.
congratulations.
makofi kabisa ya gogo.
Ndio hiyo, mbio iko karibu kuisha. Bas, tushangilie Gogo akikuja hapo hivyo kuja kwa finish line.
Wanakuja sasa. Style ya kipekee.
There's no letting go until
46 na kwenda juu.
Bas.
Panga.
All right, the final stretch ndio hiyo.
46 years old and above, category ya women.
Without stopping. Wewe amemaliza race
Oya, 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 oya.
so
Wewe, wewe, wewe.
He's a passion that I admire indeed. Absolutely. Yeah. Tenacity. Gogo ameenda mbele ile
Wow. Yes, thank you so much. Round of applause for her. Give her a cash prize tafadhali, 20,000 Kenya shillings. Thank you very 25,000 Kenya shillings. Asante sana. Helen Jepkorir, step up to the podium plus witnesses. This is it for us. All right, 1, 2, 3. Take pictures. 1, 2, 3. Thank you so much. We want to do this really quick. This is only 500 meters. Tafadhali, tafadhali, let's make that happen. 40,000 awarded. Asante 1,000 Kenya shillings. Let's take pictures. There is a race.
Mheshimiwa Kimoyo.
Yes.
Na hata katika hii category.
Naona vile wewe unashikilia. Asante sana. Thank you very much.
Thank you very much.
Thank you. Thank you so much.
Just to bring to your attention.
Thank you. Makofi kwa Mheshimiwa Osoro.
Yeah. Ayo. 26.
Makofi kwa Mheshimiwa.
26 is great. Ni history in the making. Unaona vile kunaenda bro. Mambo ni moto stone. Unaonaje?
Hai, hapa nakwambia.
6 kilometers under 20 years men. We will do that, but right after we think you finish it, regardless of how hard it is, because that is how you inspire, because they have to do several laps in between here in the treacherous. The power finishing on the end of it all, showing the younger generation how it's done all the way to the finish line. 60 years.
The final finish over there, and the winner of this race has just crossed the finish line. Namba juu relax. Namba juu ndio huyo. There's an excellent race in the number 3 position. Number 3 for the power position ndio huyo sasa. Mbio bado bado huko. The final finish over there, and the winner of this race has just crossed the finish line. Namba juu relax. Sasa, number 6 right there. Don't celebrate too early. Mheshimiwa PA.
Yes. Nilikwambia mimi sitaki kujaribu.
A difficult race.
Simon Mayua is a 30,000 shillings. Asante sana. Let me bring up the second one, Matthew Kipkoech. Pande juu tafadhali. Thank you very much. Get his medal and his voucher. 40,000 shillings. Is number 2 under 20 years. Round of applause for him. Asante sana. This is the future generation of athletes. And number 1, Charles Rotich. Charles Rotich, asante sana for winning this race. Apewe medal yake na voucher. Then we play the national anthem. It's a whopping 60,000 shillings for Charles Rotich and a medal from the President of Athletics Kenya, retired Lieutenant General Jackson Tuwei, and Milcah Chemos, our champion as well. And we are standing by for the 8 kilometers race. But for now, tafadhali, after that voucher has been presented, let's all be upstanding for the national anthem. We treat them like the champions that they are. All right, national anthem, DJ. You can see the pace they have. 8 kilometers of the most treacherous journey. This is our final.
Basi akiongoza Edna Jebito.
Haya, nambari 1.
Edna Jebito akimaliza Sarah Chepleting.
Haya, nambari 3 sasa anakuja mwenye maridadi kabisa, tumpigie makofi ile kipekee. Haya, patie nafasi hapa.
Just saying in their thousands. In their thousands, yes, absolutely. Arap Kemei, what can you say about the numbers that are
World that this is where all the champions come from. The race has already started. You can see the pace picking up in one of the most. Na Charles Ndirangu, tayari kondoo na ng'ombe zote ziko hapa tayari.
Na ng'ombe wako tayari sasa, maziwa straight to New KCC.
Race is ongoing. The senior men. This is our race number 13, final race. And also we are urging the winners who just
The Kenya government.
Through the Ministry of Youth, Affairs and Sport.
The State Department
Yes.
And then also the county government of Uasin.
Katika ile five pillars ya Kenya Kwanza, moja ni mambo ya digital superhighway and the creative economy, mambo ya talent, ya kwamba vile waziri amesema talanta hela, pia hii maneno ya ukimbiaji ikuwe ni mambo ya pesa, na tunajua iko pesa mingi sana kwa hii maneno ya ukimbiaji. Mimi mwenyewe kama ningejua zamani iko pesa kwa hii maneno ya kukimbia, ni vile nilichelewa huko kwetu, hatukuwa tunajua hii mambo ya kukimbia pia iko pesa. Mimi mwenyewe ningekuwa mtu ya gold medalist, kwa sababu sisi pesa tunataka. Na kwa hivyo nyinyi mjipange na hii maneno ya kukimbia, iko pesa ya kutosha hapo. Na tunataka kuuliza wanariadha wetu wale ambaye mumefanikiwa kupata ushindi duniani na kutunukiwa zawadi ya pesa, hizo pesa mchunge na muegeze vizuri, ndio hapo mbele katika maisha yenu mkiwa wazee mnaweza kuishi na heshima na kuishi na njia nzuri. Tunaona haya sana tukipata our gold medalists, our champions ambaye walisaidia Kenya na kuweka Kenya katika world stage, uzeeni wao wakiwa na tabu, hata hawana chakula, hawana nguo, watoto wao wasomi. We want to encourage our athletes and other sportsmen and women to endeavor to invest whatever they get from their successes and victories so that they can prepare for their future. Because one day they'll get old, they will not be able to run, they will not be able to participate in sporting activities, but they need to live a good life that is commensurate with their station in life and the way they are known around the world.
Na hapa kweli imetuonyesha talanta nyingi sana ambayo tukikuza tunajua hapo mbele itakuwa vizuri. Kwa hivyo mi nataka kushukuru waziri wa mchezo kwa ile kazi na mpango ameweka katika wizara, na tunaona sasa msisimuko wa mchezo wa mpira, wa ukimbiaji na michezo mingi sana. Kwa hivyo ndugu yangu Ababu, heko kwako. Kwa wakaaji wa Uasin Gishu na wakaaji wa hapa Chepsaita, nataka tushukuru ndugu yetu Farouk kwa kutupea nafasi na kutuonyesha Kenya. Mimi mwenyewe sijawahi kufika hapa, lakini kutokana na urafiki wangu nimefika hapa. Kwa hivyo hii iwe ni tufungulie nafasi tuungane na wengine na tukimbie. Tumeona the heroes of Kenya kina Kipchoge ambao wametuonyesha, they have shown us a good example. Tunashukuru sana.
Farouk Kibet, tunakushukuru sana kama mtoto wa hapa nyumbani. Wewe tumekuwa tukifanya kazi kubwa na wewe ya makanisa, lakini sasa wewe umekuja umeingilia mambo ya sports. This is the way to build a society. Wale watoto wadogo wa miaka 5 mpaka 7 mpaka 8 ambayo siku ya leo wamewin hapa, I can tell you in the next 10 years wao ndio watakuwa heroes katika nchi ya Kenya na katika dunia hii. Na kama kuna kitu tumejifunza siku ya leo, Your Excellency Deputy President, tumekuwa na shida kidogo ya mambo ya doping katika nchi ya Kenya. And if you look at that talent of the young children who participated today, it is a clear testimony that in Kenya we have pure natural talent. Na ndio maana sisi tunataka kuomba all the sports stakeholders, hii jambo ya doping, let us fight it as a community. We have raw talent, we have natural talent, we don't need to add anything. Kama kuna kitu ya kusukuma sisi tu ni maneno ya mursik na maziwa na training. So we want to ask all the stakeholders, let us work together with our counties to fight this challenge of doping katika nchi ya Kenya. When we identify that there is an athlete ambaye amepatikana na shida hiyo, tusimalize tu na kufanya ile inaitwa banning the athlete. When you ban the athlete and you don't identify where the drugs came from, you don't identify who the coach, if the coach participated in the process, if the camp participated in that challenge, we will then be losing the young talent in our region. Na sisi hatutaki ku lose hii talent yetu ya sporting Ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia kama nchi ya Kenya.
Hawa watu ambao unaona wanakimbia watoto, wengine wao utagundua hii mbio itategemea kufunza madogo zake kwa shule, pengine wengine hawana kitu ya kukula, itawasaidia. Alikuja akiwa free, ataenda na kitu. Na jambo la pili, watafanya bidii ya kubadilisha maisha yao ya kesho. Mwaka huu tumeanza, mwaka kesho utajionea tu kivumbi, kwa sababu tunataka wao watoto wafurahi, waende mbele, waonekane kwamba ni watoto ya baadaye.
We have a duty and an obligation as a country and as leaders to continue supporting our sportsmen and our sportswomen, and especially our athletes, because they are the best ambassadors of brand Kenya. And we must use our athletes to brand our nation, not just as a destination or as a source of champions, but also as a tourist destination. And the athletes' brand is the best brand that we can use to market our country.
Chepsaita is particularly a big success story because it has manifested the spirit of our flagship agenda we call Talanta Hela. Talanta Hela is a program for identifying, nurturing, and monetizing talent from the youngest age possible, from the grassroots, in sync with the plan of the Kenya Kwanza administration and the bottom-up economic transformation agenda. Kwa mara ya kwanza tumejionea wanariadha wa miaka 5 wakikimbia side by side na wanariadha wa miaka 100. The whole circuit of the population. And this race has also brought together participants from our 42 training centers that government has established in partnership with Athletics Kenya. And if you needed a demonstration to see how important it is to invest in talent development, then the presence of the incredible numbers, including over 700 participants in one race, this has manifested the importance of that. And so we are happy and will continue to support.